Baada ya kusubiriwa kwa muda, hatimaye tume ya IEBC imetoa sheria mpya zinazopanga kupiga msasa jinsi kampeni za mwaka ujao zitakavyofanyika na kuchapisha sheria inayotoa viwango vya juu vya hela wanasiasa watakubaliwa kutumia kisheria kufanya kampeni zao. Katika sheria hizo zilizochapishwa, vyama vya kisiasa sasa vitahitajika kutumia shilingi bilioni 15 kufanya kampeni zao hadi kukamilika. Kampuni au watu binafsi wanaopanga kuchangia chama ama mwanasiasa yote wamezuiliwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 3. Sheria hizo pia zimewadhibiti wagombea urais kutumia shilingi bilioni 5.2 pekee. Hata hivyo, udhibiti wa wanasiasa wanaotafuta viti vya ugavana, useneta na kile cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti umetofautiana kutoka kaunti moja hadi nyingine. Hata hivyo, udhibiti wa wanasiasa wanaotafuta viti vya ugavana, useneta na kile cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti umetofautiana kutoka kaunti moja hadi nyingine. Kaunti ya Nairobi ikiwa na kiwango cha juu zaidi cha shilingi milioni 432, huku Lamu ikiwa na kiwango cha chini cha shilingi milioni 13. Sheria hizo pia zinawataka wagombea ubunge kutumia kati ya shilingi milioni 33, kaunti ya Mandera ikiwakilisha kiwango cha juu huku Lamu Mashariki ikiwakilisha kiwango cha chini. Wawakilishi watahitajika kutumia kati ya shilingi milioni 10 na 66,000. Ingawa tume hiyo inasisitiza kuwa sheria hizi zinapania kuleta usawa katika suala zima la kampeni za uchaguzi, linalosubiriwa kwa hamu ni iwapo sheria zenyewe zitafuatwa na ni hatua zipi zitachukuliwa kwa wale watakaokaidi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.